Hakikisha unakipata kitu hiki kabla hujafa. Asilimia kubwa ya watu wanapambana sana kutafuta vitu vingi. Wapo watu ambao wanapambana kutafuta hela, wako watu ambao wanapambana kutafuta mali, wako watu ambao wanapambana kutafuta wanawake, wako watu ambao wanapambana kutafuta vitu vingi sana. Lakini kwa siku ya leo nimekuletea baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kupambana kuhakikisha kabla hujafa unatakiwa uwe nacho kwanza. Yaani ni kitu ambacho cha muhimu sana na kitu ambacho ni cha kwanza, yani ni lazima unatakiwa uwe nacho. Lakini kabla hatujaangalia kitu hichi cha msingi sana ambacho unatakiwa uwe nacho, ningependa kukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kupitia channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna kitu kikubwa sana ambacho utajifunza na ambacho kitakusaidia sana. Twende moja kwa moja, fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna kitu kikubwa ambacho utajifunza na kitakusaidia. Hakikisha unakipata kitu hiki kabla hujafa. Unajua asilimia kubwa tunaishi kwenye ulimwengu ambayo watu wanapambana. Kila kukicha kuna watu wanaamka wanapambana na vitu mbalimbali, wanapambana kutafuta pesa, wanapambana sana kutafuta pesa, wanapambana kutafuta mali, wengine wanapambana kutafuta wanawake, wengine wanapambana kupanda vyeo, wengine wanapambana sana kusoma ili waweze kuongeza vyeo vyao na vitu vingi sana. Lakini nataka nikwambie vitu ambavyo unapambana kuna siku moja utaviacha. Vitu ambavyo leo unavipigania kuna siku moja utaviacha. Leo nimekuandalia kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ukipate kwanza, yani hakikisha unakipata kwanza, then unaendelea na mapambano yako. Kupambana sio kubaya, kila mmoja anapambana, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uhakikishe unavipata. Ni kweli unapambana na maisha, ni kweli unapambana unatafuta mali, ni kweli hivyo ni vitu vya msingi ambavyo pia unatakiwa uwe navyo, lakini kuna jambo la msingi, yani kupita ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa uwe nalo. Lakini kabla sijaendelea, ningependa kukumbusha, unajua napenda ujue kitu hichi. Kuna maisha ya kimwili lakini pia kuna maisha ya kiroho. Namaanisha pia kuna maisha baada ya maisha kuna maisha mengine pia. Yaani baada ya kufa pia kuna maisha mengine tena. Hivi hujawahi kujiuliza au hujawahi kusikia kana kwamba kuna watu wanasema siku ya mwisho tutaulizwa, siku ya mwisho tutaulizwa. Hivi hujawahi kusikia maneno kama hayo? Tutaulizwa na nani? Unasema siku ya mwisho Mungu atatuuliza, atatuuliza. Kama Mungu atatuuliza, maana yake kuna kila mmoja pia hapa duniani huwa ana mission yake, huwa ana kusudi lake. Yaani kuna kitu cha msingi unatakiwa uhakikishe unakuwa nacho, ndivyo hivi vingine vifuate, mali, majumba, vyeo, magari. Yaani hivyo vinafuata baada ya kuhakikisha unakipata hiki kitu cha msingi. This is the value things. Yaani ni kitu cha msingi, very important. Ni kitu cha msingi ambacho unatakiwa uwe nacho. Sio tu magari, sio tu mali. Ndio maana kuna watu walikuwa na fedha nyingi sana. Kwa mtu unakuta kuna watu walikuwa na hela nyingi, lakini zile hela waliziacha. Watu walikuwa na majumba mengi sana ambayo hayahesabiki, lakini yale majumba waliacha. Watu walikuwa na wanawake, lakini wale wanawake waliwaacha. Kwa nini waliacha? Kwa nini wakwenda na hivyo vitu vyao ambavyo walikuwa wanavitafuta? Yamkini unaweza ukawa hivyo vitu usipokaa sawa vinaweza vikakupotezea muda na vikakufanya ukakosa hiki kitu cha msingi ambacho leo hii nimekuandalia. Kitu cha msingi ni wokovu. Salvation, wokovu. Hiki ni kitu cha msingi sana, wokovu. Hakikisha kabla haujafa unatakiwa uwe na wokovu, kwa sababu wokovu hii ni tiketi ya wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Wokovu. Pesa sio tiketi ya wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanawake wengi sio tiketi ya wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Shape ulionayo sio tiketi ya wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. The way you are beautiful is not a ticket. Sio tiketi ya wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa uwe nacho ni wokovu. Ni kitu cha msingi sana. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 6 na mstari wa 33. Mathayo 6 mstari wa 33 imeandikwa, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Neno la Mungu lasema bali utafuteni kwanza ufalme wake. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, tafuta kwanza ukiwa duniani, tafuta kwanza ufalme wa Mungu.
Na hivi vyote utazidishiwa. Hakikisha unatafuta. Ndio maana ukisoma katika Biblia ya Kiingereza, American King James Version, Matthew chapter 6 verse 33, but imeandikwa, but seek you first the kingdom of God and his righteousness, and all of these things shall be added to you. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hivi vyote mtazidishiwa. Mtu wa Mungu unanisikiliza, rafiki yangu unanisikiliza, utafute kwanza ufalme wa Mungu na hivi vyote mtazidishiwa. Hivi vyote mtazidishiwa, maanake mali utapata, iwe ni pesa utapata, iwe ni mwanamke utapata, lakini tafuta kwanza. Hakikisha hiki ni kitu ambacho unakuwa nacho kabla hujaanza kutafuta vitu vingine. Hakikisha unatafuta wokovu kwanza. Asilimia kubwa ya watu leo hii wanatafuta wadada, wanatafuta wadada wenye shepu nzuri, wanatafuta wadada wenye makalio makubwa, wanatafuta wadada ambao wenye wanaita mizigo, wanatafuta watu ambao yani wa kuwaridhisha, hawatafuti ufalme wa Mungu. Ndio maana mwingine unaweza kumwambia habari za kimungu, anakuambia you know I'm so busy, Kiingereza kinaanza. Lakini nataka nikwambie hiki ni kitu cha kwanza kabla hujafa unatakiwa uhakikishe unakuwa nacho, wokovu. Kwa sababu wokovu hii ndio tiketi ya kwanza ambayo itakufanya uingie katika ufalme wa Mungu. Wokovu ndio tiketi ya kwanza. Sio tiketi ya kwanza, sio smartphone ulionayo. Hata kama una smartphone kubwa sana ya milioni sijui macho 6, macho 8, that is not a ticket for you to enter to the kingdom of God. Hiyo sio tiketi ya wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Ticket ambayo itakufanya uingie katika ufalme wa Mungu, ticket ambayo itakufanya uingie katika ufalme wa Mungu ni wokovu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33, tumeangalia pale. Neno la Mungu linasema bali utafuteni kwanza. Yani hiki ni kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukitafute. Unatakiwa uhakikishe unakuwa nacho wokovu. Unatakiwa uwe na uhakika kabisa utaingia katika ufalme wa Mungu. Hiki ni kitu cha kwanza kabisa. Kitu cha kwanza sio kutafuta mali. Kitu cha kwanza sio kutafuta pesa. Kitu cha kwanza sio kutafuta wadada. Kitu cha kwanza sio kutafuta shape. Kitu cha kwanza sio kuongeza makalio. Kitu cha kwanza sio kuwa beautiful. No, kitu cha kwanza ni kuhakikisha unapata wokovu. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha unakuwa una uhakika wa wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Watu wengi wanatafuta mali, wanadhani mali ndio tiketi ambayo itafanya waingie katika ufalme wa Mungu. Wapo watu walikuwa na mali nyingi sana, wapo watu walikuwa na makampuni makubwa sana, wapo watu walikuwa na wanawake wazuri sana, lakini hivyo vyote waliviacha. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa uhakikishe unakuwa nacho na kitu ambacho kitakuhakikishia wewe kuingia katika ufalme wa Mungu ni wokovu. Hakikisha unautafuta kwanza ufalme wa Mungu. Usipuuzie vitu vya rohoni, usipuuzie vitu vya kimungu, kwa sababu vitu vya kimungu vina nguvu sana kuliko vitu vya kimwili. Kwa hakikisha unautafuta kwanza ufalme wa Mungu. Utafuteni kwanza. Kabla hujaanza siku yako, hakikisha unaomba. Kabla hujaanza siku yako, hakikisha unamtanguliza Mungu kwenye kila kitu ambacho unakwenda kuanza. Kabla hujaanza, hakikisha unamtanguliza Mungu kwenye shughuli zako. Hakikisha unamtanguliza Mungu kwenye vitu ambavyo unavifanya. Hakikisha hiki ni kitu cha kwanza kabisa kabla haujafa. Make sure una uhakika baada ya kufa unaingia katika ufalme wa Mungu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hivi vyote mtazidishiwa. All the things shall be added. Mtazidishiwa, mtaongezewa. Kwa hiyo hakikisha unatafuta ufalme wa Mungu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila mara. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho.